Orodha ya wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi, na tunaorodhesha kulingana na aliyefanya vizuri zaidi mpaka wa 700. Katika orodha hiyo, wanaotaka kupata ufadhili wa serikali kupitia Samia Scholarship kusoma hapa nchini wataomba, mradi tu wachague kwenda kusoma vyuo vikuu hapa nchini kwenye masuala ya hisabati, tehama, sayansi asilia, uhandisi na elimu tiba. Tutachukua wanafunzi 50 kulingana na walivyofanya vizuri. Kwa watabaki wanafunzi 650 ambao wanaweza wakaomba kusoma hapa nchini kwa ufadhili wa serikali kwa kupitia Samia Scholarship. Wale wanaotaka kusoma hapa nchini kupitia Samia Scholarship, maombi yao yanakuja, lazima wathibitishe wamepata udahili kutoka vyuo vikuu vya ndani kwenye haya maeneo niliyoyataja: hisabati, tehama, sayansi asilia, uhandisi, elimu tiba. Na hao wanasomeshwa 100% na serikali. Dirisha la kuomba Samia Scholarship Extended DS/A+ litaanza kufunguliwa rasmi kesho, lakini omba tu endapo uko katika listi ya walioqualify kupata Samia Scholarship. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima uwe mtihani wako umeufanya kupitia Baraza la Mitihani la Tanzania ili tuweze kuwalinganisha. Na hiyo ni fursa kubwa kwa watoto wa wafugaji na wakulima ambao wasingeweza kupata fursa kuwapeleka watoto wao Ulaya au Asia kwenda kusoma, watapata fursa na wataenda kusoma kwa ufadhili 100% wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wanafunzi hao 700 bora kabisa cream waliofanya taasisi zenye advanced mathematics, tunawaalika kuomba kwenda kusoma nje kwenye vyuo vizuri tutakavyovichagua na kuwapeleka kwa gharama ya serikali 100%.